Naitwa Gulam Hafiz Abubakar Mkadam almaarufu Bwana Gulam, kijana wa mjini, diwani wa kata Mjini Shinyanga. Leo nilikuwa nina hafla fupi hapo, mkutano wa hadhara, nikiwa nimewakaribisha walimu na wanafunzi wa shule na chuo mbalimbali ili kusudi niweze kuwapatia mifuko ya saruji kwa ajili ya kuleta maendeleo katika shule zao na chuo chao. Nimegawa simenti katika shule mbalimbali na chuo mbalimbali, lakini pia nimegawa simenti kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimesaidia kwa parefu sana hizi shule katika kukamilisha matatizo yaliyokuwa katika shule zao. Shule ya Tauni sasa hivi walikuwa wanahitaji simenti kwa ajili ya kumalizia baadhi ya shughuli katika madarasa yao, inakwenda kuwamalizia. Lakini chuo cha Shaikom nimewapatia simenti mifuko 10 ili kusudi wainue ukuta na wajenge choo katika uwanja wa mpira kwa ajili ya wasichana na kwa ajili ya wavulana, kwa maana wakina mama na wakina baba, ili wakishakufikia juu mimi nitakwenda kuwaezekea, nitaweka mabao pamoja na mabati na nitashuka kwenye milango ili kusudi uwanja upate choo kwa ajili ya huduma pale ya kujisaidia. Lakini pia nimetoa simenti kwa ajili ya shule ya Tauni Msingi, walikuwa wanahitajika pale kwa ajili ya kusaidia kurekebisha baadhi ya sehemu za vyoo na sehemu zingine. Kwa hiyo kazi itakuwa imekwenda vizuri sana. Lakini nimetoa simenti kwenye ofisi ya kata ya Chama cha Mapinduzi ili kusudi tuanze kubadilisha sura ya kata, kwa sababu ni ilani na sera ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi nimeona kwanza nishike mkono Chama cha Mapinduzi pale kwenye chama, kwenye kata tunataka tujenge floor na tuanze kuinua ukuta ili kusudi tupate ukumbi wa kufanyia mikutano yetu ya kawaida. Lakini pia katika shule zingine za Uhuru na shule zingine za Mwenge, sehemu zote kulikuwa kuna mapungufu na zilikuwa zinahitajika simenti kwa kidogo kidogo ili kusudi wamalizie kazi zao. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba kwa kipindi hii nimesha kuwasaidia na nimewamalizia. Hatua sasa inayokuja, nikitoa mguu wangu hapa na kwenda kutafuta vifaa vingine kwa ajili ya shule zangu hizi, lakini hususan kwa ajili ya wanafunzi, ili wanafunzi waweze kupata misaada kutokana na udiwani wangu mimi. Kwa siku ya leo kwa ujumla hapo nimetoa 80, lakini pale kwenye tawi panahitajika kama mifuko 10, 90, lakini pia nimechangia mifuko mingine kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza kama mifuko 10. Kwa hivyo jumla nimetoa kama mifuko 100 leo.
Kwa thamani ya shilingi
2,200,000.
Kwa jina naitwa Komanya Matias Kusasi, mkuu wa shule Town Sekondari. Nashukuru sana. Nashukuru sana sana kabisa Mheshimiwa diwani wetu kwa kutuwezesha, na tutaendelea kumuunga mkono mpaka mwisho wa dunia.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Mesha Kelman.
Naam.
Ni mwalimu mkuu wa Tauni shule ya msingi. Kwa kweli sisi kama shule, kama uongozi wa shule ya msingi Tauni, tunamshukuru Mheshimiwa diwani kwa kutupa mfuko wa simenti 10 ambayo itatusaidia kuweza kuboresha miundombinu ya shule. Kwa kweli tulikuwa na uhitaji, kwa sababu baadhi ya madarasa ni machakavu, sakafu na crack nyingi sana katika majengo yetu. Kwa hiyo kwa msaada tuliopata kutoka kwa Mheshimiwa diwani itatusaidia kuboresha baadhi ya madarasa. Kwa mfano darasa la awali ambalo lilikuwa limechakaa, tutatumia simenti hii kuweza kuweka sakafu kwa ajili ya watoto wadogo ili waweze kupata elimu katika mazingira rafiki.
Kwa jina naitwa Mwalimu Pendo Peter, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Jomu. Tunapenda kuwashukuru sana kata ya Mjini, hasa Mheshimiwa diwani kwa kutupatia simenti hiyo ambayo itatusaidia kukarabati baadhi ya madarasa. Lakini pia ni upendo mkuu mliouonyesha kwetu kwa kutujali, japokuwa sisi ni kata tofauti na nyinyi. Kwa hiyo tunasema asante, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Nasoro Moto Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu. Nashukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Mjini.
Kwa ahadi yake aliyoitoa kwa mitaa yetu minne na kukabidhi mifuko ya simenti kwa shule zetu za msingi 2 na shule za sekondari 2 zilizopo ndani ya kata ya Mjini. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na naomba aendelee na moyo huo wa kutoa, kwani sisi viongozi tumeumbwa kwa ajili ya kutoa. Nashukuru sana.
Kwa jina mimi naitwa Mwani Abdalla, katibu wa chama tawi la Mkomo mjini Kati Shinyanga. Tunashukuru sana kwa diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kutuwezesha leo kupata mifuko 10 ya simenti. Ni mwanzo mzuri wa kurekebisha ofisi yetu. Kwa kweli ofisi yetu mazingira yake si mazuri. Leo tumepata mwanzo mzuri. Sasa sisi wakaza kama na sisi tuweze kumuongezea nguvu kwa diwani wetu, atuone tuko pamoja na yeye. Tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Naitwa Louis Charles Kunyuko. Nashukuru msaada huu ndio diwani umetupa wa sementi kwenye tawi letu la Mkomo. Nashukuru sana, aendelee kuwa na moyo huo.